Safari imekuwa ni sio ngumu sana, lakini ni ngumu pia. Niko na dada hapa. Habari gani?
Nzuri.
Kuna watu wanakuangalia sasa hivi na nataka kujua kwamba tuko naongea na nani?
Zaina Bonfete.
Zaina Bonfete. Ni mtoto ngapi wa mzee Bonfete?
Mtoto wa saba.
Okay. Wakati nilikuja hapa sikukutaga hapa, ulikuwa kwa?
Nilikuwa kwangu Baraka.
Ah, umeolewa? Sasa mbona uko hapa na umeolewa?
Kungaliki kafujo kidogo kidogo kanaendelea.
Oh my God. Nani mwenye yuko anakupigia fujo hivi? Unajisikia kuwa mtoto wa Bonfete? Mazingira yuko naishi kama wametisi na watu wa huku ni tofauti na wewe kabisa. Unajisikia?
Najisikia kawaida tu.
Kawaida. Au si kama kunyanyapaliwa hivi ama unajisikia aibu juu ukiangalia wengine rangi zao na wewe tofauti?
Hapana, ni kawaida tu.
Kawaida. Mwanako naye ni mweusi kama mimi ama mzungu?
Ni mweusi.
Kwa nini unapenda mweusi wewe? Je, nipenda mweusi?
Basi mapenzi kwa nachagua.
Na unahisi kwamba unaridhika pale?
Naridhika tu.
Kabisa. Mimi nikitaka nije nikuoe, nikutoe nyumba yako, nikupeleke kitu, utaenda?
Hapana, sio haki.
Sio haki. Okay, Tanganyika TV leo imekuja Fizi kutembea Fizi na nitaka nizungumze na wewe ili sababu nilikuwa nakutafuta kwanza mimi mwenyewe.
Sio haki.
Na kuna watu wengi ambao walikuwa wanataka pia wakusikilize kiukweli. Sijui unaweza kuongea nini na watazamaji wa Tanganyika TV? Unawaambia kitu gani kwa sisi kuja kukutembelea na kuongea na wewe?
Najisikia sawa tu kuja kunitembelea na kwa kunioji mnanioji. Haijakuwa tatizo, ni sawa tu.
Sawa. Mzee Bonfete alikataka kwenda kwao. Hii kitu haikuumizaje kwamba je, papa alikataa kutupeleka kwetu?
Basi
Ishatokea.
Ishatokea, ni mzee ndo anakataa. Na uwezo wa kuona.
Na sasa hivi kikitokea kwako unaweza ukaenda?
Sasa nitaenda familia yangu niache na nani?
Ndio ile ile ya mzee Bonfete alikataa na familia yake ache na nani? Mwisho wa siku inakuwa ni kuregrete. Okay. Na asante sana. Nafikiri inatosha kwa siku ya leo. Ni dada mtoto wa mzee Bonfete na nafikiri tumemsikia. Asante sana. Mimi nashukuru na wakati mwingine pia nitakuja tena kukuona. Sasa siku nitakuja nitakuwa ni mimi na wewe mwanzo mwisho.
Na mimi nashukuru pia.
Asante. Jambo.
Jambo, jambo journalist.
Habari ya miaka mingi, siku mingi.
Bo, nashukuru Mungu niko mzima na ninaendelea katika yale mapenzi yake Mungu.
Mapenzi yake Mungu. Okay, leo nimekuja kukuona. Kutoka hapa twende tumtembelee kwanza bibi mamako. Juu kwamba twende tumuone, alikuwa yupo, tunaweza kumuona kidogo afu tuzungumze. Tukiwa tuko naye pale nafikiri.
Hakuna mwana atajitrakase na wewe. Hakuna hata mtu mmoja atajitrakase na wewe. Na hicho ndo magumu tuko tunaona leo katika hii nchi, sababu mtu anaomba amani.
Hii inakuwa hospitali generali, ndio ilikuwa nyumba ya bazungu ile.
Ah, hii hapa. Sasa we na ule mzungu mlikutanaga na babake ya
Na alizaliwa hapa, alikuwa kazi ya mdanisia kule Shabunda kwa mshikadozo. Mimi nikazaliwa tukakulia kule. Bakakangu amabi kwa Baraka. Na mimi niko hapa, mimi ndio mkubwa yao. Akanitwala mimi. Kuzala mimi anamwacha kubibi.
Ah, okay.
Ingali juma hii bote bazungu banaenda.
Wakaenda.
Basi sasa huwezi kubaki ni sababu kwa mtoto ni wewe. Wende naye, mwende naye, ndio tusafirishe njia pati. Kasongo Kasongo Kabambale kia ndio tunakuja huku mpaka Fizi.
Na okay. Najua historia yote tushaipata kutoka kwa mzee hapa, na hapa ndo mama mzazi Wa mzee hapa.
Mama yake kabisa.
Unaona?
Hakuna mwingine yaya sikuzala mwingine. Yeye ndio bwana wangu, angalia kwa bibi yake.
Okay. Hapa ndo mazingira ya nyumbani ambako naishi na bo maisha yanaendelea tu, ni maisha kawaida. Maisha ya kawaida.
Paraseli yetu yote.
Labda naweza nikasema kidogo. Hapa ndio tereni ilifika kukomalia Hapa.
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 Na palikuwa mabâtiments mingi tu, nadhani unaona madémolition ziko mingi. Na hii mambo ya mavita vita inaturudisha nyuma jusqu'à point que ninashindwa jinsi ya kujiretrouver facilement, lakini najidébrouiller.
Tunaenda mpaka
Lakini si uko na nini, uko na vitu ambavyo unafanya, una vitu vingi sana.
Nafanya vitu vingi.
Uko engineer uko.
Nafanya kazi nyingi sana dans ma vie. J'ai tant de compétences. Je suis un polyvalent, mais comme le pays est malade, excusez sur le vocabulaire, Hakuna jinsi ya kupata opportunité favorable.
Comme le pays est malade. Ouais.
Vous pouvez vous engager après des années sans être payé. Na hii ndo problème inatuuzi. Où dois-je m'engager? Que dois-je faire dans la vie? C'est pourquoi nimeamua kukaa mkulima, un cultivateur, mais professionnel. Sasa ninaweza kuproduire à distance, hakuna barabara.
Hiyo ni problem sana.
Ninaweza kwenda à distance, hakuna vraiment ile hali ya kufaciliter tout ce que j'ai à produire dans mes champs. Na hiyo. Et aussi avoir un montant pour exercer le métier, c'est aussi difficile. D'où ma vie est vraiment sous épine. Maisha yangu iko chini ya miba, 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 miba. Alors, je ne sais comment m'expliquer. C'est un peu dégoûtant.
Mais kuna watu ambao wanakuaga wana initiate project nyingi sana huku Fizi. Watu ambao wako nje kule wanatengeneza project huko nyingi. Kwa mfano hizi za kilimo. Fizi watu wanalia njaa, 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 njaa. Na Fizi ni sehemu ambako kuna parachichi hizi avocat. Sema huku ndio source ya maavocat.
Labda unaona hivi hivi, Hivi ziko amoindri, zishakatwa sana.
Sio hivi, eh.
Mimi mwenyewe ndo promoteur wa kupanda. Mimi mwenyewe nimepanda hizi zote. Mimi mwenyewe nimepanda hizi zote. J'étais le premier à planter des avocatiers mi Fizi.
We are not trusted. Tout ce que nous faisons ici, et nous voit comme les menteurs, comme ça, comme des voleurs. Une fois si on te donne quelque chose pour les biens communautaires, mais tu prends ça pour tes propres ambitions et alors les gens restent comme ils étaient auparavant.
Moi, j'ai insisté à ces gens-là, qui sont tout celui qui est des Fizi me connaît bien, mais qu'ils essaient de mon côté. Pour la construction, je suis prêt. Pour la culture de toutes les plantes, je suis là. Et peut-être même l'agronomie, je fais vraiment à 100%. Ils savent bien cela. Mais personne ne me contacte ici. Où sont-ils?
Okay. Tunafanya hivi parce que hii émission ni ya Kiswahili et je veux que les gens sachent très bien que tunaenda sana, nous sommes focalisés en français, mais ce n'est pas, logique.
Ok. Nous sommes des francophones.
Mais c'est pas logique.
Ok, c'est pas logique.
Il faut que nous faisons En Swahili pour que les gens comprennent.
Nous parlions, nous nous remettons en Swahili.
Il y a ceux qui sont aux États-Unis, en Australie, dans des pays anglophones, c'est très difficile kuelewa Kifaransa. Alors, ni kwamba mzee Bonifate kile ambacho Bonifate ambacho analilia zaidi sana ni kweli tunaacha huku Fizi nyuma sana. Usimwone hivi ni mzungu na mzungu anakuwa iko na kile kizungu tu. Gisi anavyoishi hapa ni tofauti na watu wengine. Iko na maprojet na maprojet hivi. Sasa nani wa kusimamisha zile projet? Nani? Sasa, kama kuna mtu yoyote ambaye soit ma chantier, sio ingénieur,
Je fais tout.
Yote maçonnerie nini nini na nini na nini yote, ili mtu akutafute moja kwa moja sasa, kwamba nimpigie moja kwa moja mzee Bonifate.
Mimi ninawaomba wale wenye kuniona kwenye YouTube na ninasema hivi, niko Fizi, hamutapata maendeleo wakati munategemea familia.
Okay.
Hamutaipata maendeleo ya kweli.
Lakini sasa muangalilie watu wanaofaa pa nafasi inayostahili. Ninahitaji munijaribie mimi katika hali zote zile,
Katika miradi yote ya kufanya huko.
katika hali zote zile, iwe kilimo, ufugaji, ujenzi na mambo mbalimbali.
Na.
Nyinyi wenyewe mutahakikisha, sababu umbalimbali hupo.
Okay.
Baba baka uniache munyumba.
Ninasema vizuri bwana journalist.
Wanaelewa?
Leo kazi yangu sipo katika kazi zingine zote zenye mnaweza kuzania asema mimi ni wavile ni wavile. Nishakatolewa katika hali ya kidunia, ninakuwa katika hali ya kimbingu kuhubiri neno la Mungu.
Mwinjilisti. Ndio.
Lakini kazi ninayo ni kwa faida yenu.
Niko kwa ya.
Kama unataka tujenge, mnajua kwamba tuliapprendre métier nyingi sana za ujenzi. Niko mu niveau 4 za étage, ndio mwisho wangu, siwezi kwenda au-delà.
No. Labda watu ambao wangependa waongee na wewe directly, waweze kukutafuta kwa simu yako wewe peke.
Watu wenye wataongea na mimi wakamate alama ya kujimulisha, numéro téléphonique yangu wakamate plus 243 97 53 30 393.
Aha.
Lakini bapime bajaribu ine sawa. Mimi siongee sana Kibembe, lakini najitahidi,
Jikazi kwa Kibembe.
najitahidi.
Suko mpo wa Babembe.
Bapime na bajaribu ine
Jimake ni we unwali donc ni neto Bebembe. Yeah, utumishi visi long ni neto Bebembe vile.
Sawa. Vérité ni kwamba baliniacha katika aibu, nikajikuta nafanya kosa,
Ukawa sasa
kunicheka par-ci par-là.
ukawa ongei Kibembe. Babembe wana.
Hein? Et puis, j'ai un petit message à transmettre.
Ebembele nite na te na onge aende mwanyo epe isu.
Il y a ma fille qui m'avait contacté, soi-disant, oh papa, tu es drôle, tu es ceci. Mais nikasema mtoto haujui unalolisema. Napenda kuonesha kwa uzao wangu wote, mimi ni kama mbegu iliyoanguka katika jangwa, ilikosa usaidizi, lakini Mungu aliisaidia, ikapata ardhi, ikamea na ikachanua na ikatoa tunda.
Ikashanua na ikatoa matunda.
Na tunda kwanza mnaziona katika picha, huyo sio wote, huyo ni mmoja tu mwenye mliona hapa.
Ya ambayo tumeongea naye
Malawi.
Nimezaa mabinti wengi
wengi sana. Tena wazuri, wazuri hata wazungu.
na nimezaa vijana wengi, na popote walipo mkiwaona mtaona umbalimbali na wengine.
Na tofauti na wengine. Ndio. Wazungu, wazungu.
Kwa hiyo nitawashukuru wajomba, wakubwa zangu, wababu zangu na wao wote wenyewe watanipokea katika mitandao ya YouTube. Walio wengi wenye kunifahamu ni wengi, sitajua, sitaweza kuwataja wote. Muko huko nchi za ugenini na muko mbali, lakini munanisahau, ingawaje mtazani wa Afrika ndio walalamikaji. Kusaidiana ni jambo la upendo.
Kwa hiyo hapa Fizi kama mtu akiwa na projet ya kuinitier akuone.
Akiniona niko tayari na nitajitolea mia mia kwa ajili ya projet yake
Na projet zote zitaenda sawa. Okay. Tunaelewana. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa na besoin ya projet hapa Fizi, kufanya kitu hapa Fizi, atamcontact mzee na wataongea na projet itafanyika vizuri.
yoyote yoyote.
Okay, tate
Ape.
ulituzalia mzungu.
Muzalia mpole wa
Mwipa wetu mzungu. Sasa sisi Babembe tunashukuru sana kwa sababu mtuletea mwipo wa mzungu. Na hapa Fizi pia ndio chimbuko la Babembe, ndio kwetu sisi Babembe. Jambo, ni mjukuu?
Huyu ni mtoto wa mjomba.
Okay. Sawa sana. Asante.